Akizungumza na kamati za mikoa mitatu ya Unguja juu ya maandalizi ya mbio za Mwenge wa Uhuru, amesema Zanzibar imepata heshima kubwa ya historia kufikia kilele tokea kuasisiwa kwa mwenge huo mwaka 1961. Amefahamisha kuwa katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kutakuwa na kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wiki ya vijana itakayoanza tarehe 8 hadi 14 Oktoba mwaka huu. Ameeleza kuwa Mwenge wa Uhuru ni chombo kinachounganisha Watanzania kuwa na umoja na mshikamano katika ujenzi wa miradi ya maendeleo. Hivyo amewataka wananchi na viongozi mbalimbali kushiriki katika mapokezi wa mwenge huo.
Likipita vibaya hili, tunajenga precedence ya kwamba Zanzibar tusipewe tena kilele. Ndio maana yake, si ndio Bwana Mohamed? Na sisi tunatamani bado tuendelee kupewa heshima hii ya kuwa wenyeji wa kilele cha mbio za uhuru. Na kwa nini tunataka kilele? Kwa sababu ndani yake kuna wiki ya vijana. Wiki ya vijana inakutanisha vijana wa Tanzania nzima, kubadilishana mawazo na kadhalika.
Mratibu wa mbio za Mwenge mkoa wa Mjini Magharibi Salama Osman amesema maandalizi ya kilele cha mbio hizo yamekamilika, ambapo lengo lake ni kuleta ukombozi wa Tanzania na nchi za Afrika. Amewataka vijana kushiriki katika kazi za ujasiriamali ili kufikia azma ya serikali ya uchumi wa viwanda.
Mwaka jana tutakumbushana, tuangalie tena, je, zinakidhi mahitaji kutoka mwaka jana hadi mara hii? Na kama hazikidhi mahitaji, basi tutaangalia kwa pamoja nini kifanyike. Swala muhimu la kuzingatia, bendera lazima ziwepo. Katika maeneo mengine tutakimbiza, tunaweza tukaweka bendera, lakini kuna changamoto zake. Lakini hapa katika maeneo ya mkesha pamoja na mapokezi lazima bendera tuwe nazo, tunatakiwa tuwe na bendera mbili ya SMT na SMZ.
Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kuwasili Unguja tarehe 7 Oktoba, ambapo utaanza kukimbizwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja tarehe 9, utakabidhiwa katika mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo kilele cha mbio hizo zitafanyika tarehe 14 mwezi ujao uwanja wa Amani. Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka huu ni shiriki katika kukuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi. Nikiripoti Bibwa Saidi, ZBC.